Kilimo chetu kidogo kimeenda chini kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwanza, mashamba yamekuwa madogo madogo. Asilimia 98 ya mashamba yetu ni chini ya eka 5. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuyahudumia haya mashamba yakiwa madogo, kwa sababu wakulima wanakuwa mapato yao yako chini na wakulima wenyewe ni wadogo wadogo. Kwa hivyo si kilimo biashara sana, ni kilimo cha kujilisha. Na hali watu wamezidi kwa wengi, wanahitaji chakula zaidi. Kwa hivyo kuna haja ya kilimo biashara, kilimo cha mashamba makubwa makubwa. Hiyo ndio changamoto. Alafu changamoto nyingine ni kwamba tunalima sana kitamaduni. Kwa hivyo naona mara nyingi mtu akifikiria kulima anafikiria mahindi, anafikiria nafaka. Kwa hivyo kwa sababu anafikiria anajilimia yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuna katika mikakati yetu lengo kubwa pia ni kufanya kilimo chetu kiwe kilimo biashara na kubuni mashamba ya kadiri na mashamba makubwa makubwa.
Tukibaki kwenye sekta hiyo ya ukulima, unauzungumziaje ukulima wa Kwale ama pwani kwa ujumla? Tumeongelea wa Kenya na sasa hivi tunataka tuongelee kilimo cha Kwale.
Kabla hata hatujaenda huko pwani ama Kwale, hii Kenya pia katika mikakati ambayo katika zile changamoto zingine ambazo zinatukumba na pia zitakuwa zinaathiri sehemu ya pwani na Kwale ni hali ya mazingira. Mazingira yamegeuka. Kwa hivyo mkulima wa sasa pia mbali na kuwa shamba ni dogo, pia ana changamoto za kimazingira. Mara mvua inakuja kuchelewa ama haiji, kuna ukame wa mara kwa mara, ama mvua inakuja nyingi mpaka inaharibu mazao. Kwa hivyo pia katika mikakati yetu ambayo tumeweka ni kuna kitu kinaitwa climate smart agriculture. Wajifunze jinsi ya kulima katika mazingira haya mapya, wasilime kama vile babu zao walivyolima ambapo mvua ilikuwa ikieleweka na kadhalika. Tukija hapa pwani, changamoto zake ni kwamba mchanga wa pwani ni mchanga mara nyingi mchanga sheshe unaoita loam soil, ambao hauna rutuba sana, hauweki mbolea, hauweki zile mbolea kama ile ya nitrogen na phosphorus. Wa kukinyesha hiyo mbolea inaenda chini, na mchanga mwenyewe pia uko acidic, uko na acid. Kwa hivyo mara nyingi hujaribu wakulima kulima mahindi na vyakula vingine, lakini uzalishaji kwa mfano hapa pwani umejaribu kabisa, kwa eka moja unaweza pata magunia 5 6 ya mahindi, ambapo sehemu zingine zile ambazo zina mchanga mzuri wanaweza pata magunia 40. Kwa hivyo inabidi atumie zaidi mbolea, atumie zaidi pia mbolea ya ng'ombe ili ule mchanga uwe mzuri. Kwa hivyo unakuta kilimo chingine si chetu, lakini hapa pwani unakuta kuna mambo yake ambayo ni mazuri hapa. Kwanza ni uchumi wa baharini, samaki bado hatujaekeza vizuri. Tunapata kidogo sana kutoka baharini, ile potential ambayo tunapewa hatuifikishi kabisa, hata 10% hatuifikishi. Kwa hivyo ni wawekezaji pia waangalie kuwekeza upande wa baharini, wawe na vyombo vikubwa ambavyo vinaweza kwenda mbali, wawe na mbinu za kuvua. Kwa hivyo ndio maana Mheshimiwa Rais pia alibuni hapa hii Bandari Academy, Maritime Academy, ambapo pia watu watafundishwa masuala mazima ya uvuvi, ambapo haijafanyika miaka 50 toka tuwe hapa, hakuna chuo cha uvuvi hapa. Kwa hivyo unakuta bahari ndio msingi wa kwanza wa pwani wa kujiendeleza kutokana na samaki. Na ukitoka hapo baharini ukija hapa juu, hili eneo ambalo liko karibu na ufuoni wa baharini ni eneo ambalo linaweka matunda mazuri tu, machungwa, mananasi, passion, maembe na matunda ni vitu vya thamani, vitu vya thamani. Lakini pia hatuvifanyi kisasa. Miembe ni ya zamani kweli kweli, miembe zaidi ya miaka 50 inahitaji kuhudumiwa, kuhuishwa tena ili irudi michanga, irudi kizaa. Alafu kuna mdudu yule anaingia kwenye embe, anaitwa fruit fly, anazaa kwenye embe. Embe unaliona vizuri, ukilikata limeoza. Yule ni fruit fly.
Kwa hivyo kuna haja ya wakulima wote kushirikiana kuhakikisha wanamaliza huyu mdudu, kwa sababu nikimmaliza kwangu, kwako kama hujammaliza inakuwa shida. Kwa hivyo kuna zile zinaitwa fruit fly traps. Wanatakiwa kila mwembe uwe na fruit fly traps. Ile trap huwa ina kemikali za zinaitwa pheromones. Yaani za wale wadudu huwa wanawasiliana kutumia hizi pheromones. Mle ndani ya ule mkebe huwa mna pheromone ya kiume. Sasa wale wote huvutiwa pale. Wakivutiwa pale alafu wanakufa, mna kemikali inaua pale. Alafu hawaendi kutaga mayai ndani ya maembe. Maanake ukiona huwa ameoza kwa sababu ule mdudu huwa ametaga yai lake pale. Sasa unakuta maembe yetu hatuwezi kuyapeleka nje ya nchi kwa sababu yana wadudu, na hiyo ni hasara. Kwa hivyo matunda mengi yetu haya yana changamoto hizo za fruit flies. Kwa hivyo unakuta matunda ya huku pwani ni mazuri, ni matamu, lakini yana hiyo changamoto ya pheromones na changamoto pia ya kwamba miembe imezeeka, michungwa imezeeka, na pia kilimo cha huku ni minazi. Mnazi ni mmea mzuri, una product zaidi ya 40, lakini minazi yenyewe imezeeka. Minazi tulizaliwa tukiiona bado ipo, kwa hivyo haizalishi vile inavyohitajika. Kwa hivyo kuna haja ya kuitoa, tuweke minazi migeni ambayo inazaa zaidi na ambayo imechaguliwa kisayansi, na pia tuweke miembe midogo mifupi ile ambayo inapatikana sehemu zingine ya apple vile vile, lakini mifupi. Kalro wametengeza hiyo miembe, lakini inataka kujitolea, kuamua kuukata huu mwembe. Saa nyingine watu wamejenga uhusiano na ule mwembe mpaka anaona akiukata hapata kuwa tena. Lakini ni ikatwe. Kuna shughuli nyingine ambayo pia inaweza kufanyika. Ule ule mwembe ukiukata unaweza kufanyia grafting pale pale juu, na baada ya miaka miwili ukaanza kuzaa. Hata mikorosho yetu imezeeka, inahitaji ikatwe, ifanyiwe coppicing, alafu ifanyiwe grafting. Baada ya miaka miwili mitatu itaanza tena kuzaa. Na kwa mfano kilimo cha mkorosho kimemalizwa sana na mdudu mmoja anaitwa powdery mildew. Yaani yale maua yakifanya tu, powdery mildew ni koga ambayo inamea juu ya yale maua, baada ya muda yale maua yanakufa, yanaanguka yote. Ile pia inataka mwembe ule mkorosho uwe kiasi ya kadiri kwamba unaweza kuhudumia, kupiga spray. Ukipiga spray maua yatabaki, itazalisha. Alafu sasa zile huduma za mmea kama mwembe ama mkorosho zikifanywa na mtu mmoja haitoshi, ni wakulima wote washirikiane wafanye. Yule ambaye yake hataki kuihudumia aikate, kwa sababu sasa atakuwa saa zote anaambukiza wenzake. Kwa hivyo kilimo cha hapa baada ya bahari hapa ni matunda, na matunda ya aina nyingi yanamea hapa, na pia kuna hizi spices ambazo ni mazingira yake hapa, ambapo tunaweza kuleta hizo spices pia hapa, na ikawa ni kilimo chenye thamani ambacho mtu anaweza kupata mapato ya kutosha. Mara nyingi unakuta mtu anamaliza nguvu kwenye mahindi kwa sababu ndio chakula chetu, lakini gunia la mahindi ni shilingi 3,000, na ukisaga lile gunia waweza pata unga kilo, yani huwa ni kilo 90 lile gunia, ukisaga wapata unga kama kilo 70 hivi. Waweza ishi na hizi kwa muda mrefu na shilingi 3,000, ambapo hapo utakuwa pengine umeuza maembe yako 100 hivi na ukapata. Kwa hivyo ni tuchague kilimo, na serikali za kaunti zina majukumu zaidi kwa sababu wao ndio hii kilimo kimegatuliwa. Kwa hivyo wawaelekeze wakulima, wawafundishe, wawajenge kimaarifa ili waweze kulima vizuri. Kwa mfano hii sehemu yetu pia, apart from hayo matunda mengine, midizi inafanya vizuri sana. Lakini ule mdizi unakuwa kama ambaye uko mwituni, hauhudumiwi. Unakuta shina moja lina miche karibu 10, sasa mbolea yote inagawanyika pale. Kwa hivyo ile productivity inarudi chini. Na watu wamechanganya mazao mbalimbali ndani ya shamba, unakuta mkanju hapo, mwembe hapo, Mdizi hapo, hata hakuna mwangaza, kwa sababu mimea yote inahitaji mwangaza. Kwa hivyo pia kule kupanga yale mashamba yetu inabidi tujifunze tena kuyapanga yale mashamba, kuwe na sehemu ya minazi, kuwe na sehemu ya mikorosho, kuwe na sehemu ya miembe, kuwe na sehemu ya midizi, ili tusichanganye nyama sana. Na mara nyingi tukifanya vile huwa ile thamani ya ile shamba pia inaenda chini. Kwa hivyo hii sehemu ya pwani ni samaki, matunda hapa, na apart from matunda pia kuna vitu kama pojo, kunde zinafanya vizuri hapa. Na sisi tuna season mbili, ile ya mwaka na ile ya vuli, zote tunaweza lima na tukapata mazao ambayo yanaweza kutulisha sisi na kulisha wenzetu. Ukipanda juu kidogo hapo sehemu za Kinango ni sehemu ambayo bado ina mvua, japokuwa si nyingi kama hapa. Na mara nyingi zile ni sehemu za ufugaji, lakini pia unaweza kulima kilimo cha kama mtama, mawele, pojo, kunde, vitu ambavyo vinakuwa kwa mvua chache. Na kuna sehemu zingine ambazo zinalisha Kenya kwa ngano kama huko Timau. Timau inapata milimita 300 za mvua. Hiyo ukifika Kinango wanapata zaidi ya hiyo. Kwa hivyo Kinango pia mara nyingi hujaribu ikifika wakati wa vuli wakalima mahindi, lakini ule muda ni mfupi. Sasa mara wanapata, mara wanakosa. Lakini kama wangekuwa wanalima hivi kama kunde, pojo na nafaka zingine hizo, mtama, mawele, wangepata, kwa sababu zile ni mimea ambayo inaitwa drought resistant na pia early maturing, inakomaa kwa haraka. Na pia ukilima vile unalima ile inaitwa climate smart, unaangalia climate yako, unalima climate smart badala ya kujilimia tu. Lakini kule haswa kuna ardhi kubwa, ranches nyingi, na ingekuwa ndizo zinatulisha na ng'ombe. Sasa zinatulisha, lakini potential bado ipo kubwa, na serikali ina mikakati ya kuanzisha hizi zinaitwa feedlots, yaani sehemu ambazo zimetengwa zinahudumiwa kuhakikisha kwamba zile ng'ombe zinanenepa kabla hazijachinjwa ama kabla hazijapelekwa nje. Na kwa vile huwa kama unazipeleka nje zikiwa hai, zinatakiwa ziwe disease free, ziwe hazina ugonjwa wowote. Kwa hivyo unakuta hizo disease free zones ziko hapo Bachuma, hizo sehemu hizo. Kwa hivyo hiyo inaonyesha potential iko pale, kwa sababu pale hapana mbung'o, hakuna Rift Valley fever, hakuna foot and mouth disease. Kwa hivyo mnazieka pale, zinahakikishwa kwamba ziko salama, zinanenepa, zinaingia ndani ya meli. Kwa hivyo hiyo ni potential ambayo pia ipo katika hii sehemu ya pwani. Kwale ikijumlishwa hapo ndani, Kilifi, Taita Taveta, Lamu. Lamu kuna mbung'o, lakini pia potential bado ipo. Na pia hizi sehemu zetu kama huku pia pamba inafanya vizuri sana. Na katika ajenda moja ya rais ni ile ya manufacturing, inahitaji pamba. Kwa hivyo huku kuna chama huku Kwale kimeundwa kile cha Pavi ambacho kinafanya pamba na viazi. Viazi pia vinamea huku. Kusema kweli ni sehemu ambayo potential ipo na ni muhimu kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba hii potential inatumika vizuri.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.